Yes, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, ku like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa unaambiwa kwamba thank you ya Ramadhani azidi kupasua vichwa. Ni kikosi cha Yanga kikiwa mazoezini leo jioni kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ken Gold utakaochezwa leo katika uwanja wa KMC, ambapo Ramadhani aliwashtua wachezaji akiwaaga rasmi kwamba baada ya mchezo huu hataendelea kuwa kocha wa timu hiyo, hatua ambayo iliwachanganya wengi hasa wachezaji. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa kocha Ramadhani atatimkia Algeria kujiunga na klabu ya CR Belouizdad. Sasa mambo yanazidi kuwa ndivyo sivyo kutokana na masuala mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo pamoja na hayo Morrison atupa kijembe Yanga kuelekea mchezo wa kesho kutwa ambao ndio kesho kati ya Yanga Ken Gold utakaocheza katika uwanja KMC Dar es Salaam. Winga mpya timu hiyo Bernard Morrison ametupa kijembe kwa timu yake hiyo ya zamani akisema siku hiyo timu hiyo itajulikana kwa jina la MC Ken Gold kutokana na Dar es Salaam Young Africans kuogopa timu ambazo zinaziona majina haya. Anasema kwamba Morrison, Jumatano tutabadilisha jina letu kuwa MC Ken Gold ili tupate matokeo mazuri, kwa sababu inaonekana wanaogopa majina yanayoanza na jina MC. Akiandika Morrison jana mchana, kitu ambacho kinaweza kufanya mchezo huu uwe na utamu wa namna yake wa kuweza kutazama. Ikumbuke kuwa Yanga ilitolewa katika michuano ya kundi la makundi barani Afrika kushindwa kutinga tu robo finali baada ya kulazimishwa kurudi dhidi ya MC Alger Algeria katika mchezo wa mwisho kundi A uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Januari 8 mwaka huu 2025. Kabla ya hapo ilifungwa mabao mawili na timu hiyo ikiwa ugenini Desemba 7 mwaka jana katika mfululizo wa michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Iwapo atacheza utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kwenye ligi kuu msimu huu akiwa na timu hiyo tangu alipojiunga nayo dirisha dogo la usajili. Anasema kwamba Morrison, mimi nimejiunga na Ken Gold si kwa sababu ya pesa au nimepata ofa nzuri. Mimi nilikuwa na majeraha kwa muda mrefu, niliumia wakati nipo FAR Rabat ya Morocco. Sasa unapona, si vizuri kwenda kwenye timu kubwa ambazo zina pressure na mahitaji makubwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mtu ninayeanza upya maisha, akihitaji changamoto mbalimbali katika michezo ambayo atakuwa akiitumikia. Sasa turudi tena kwenye taarifa za kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anaelezwa kuweza kuachana na hao wananchi wa Jangwani. Kwa muda mrefu Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakipitia nyakati ngumu ambazo zimeweza kuwapelekea kuweza kushindwa kuweza kufanya vizuri kwenye michuano yao ya siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa mtandao wa gazeti la Mwananchi Mwanaspoti, Yanga itaachana na kocha wake mkuu Sead Ramovic. Taarifa iliyotolewa na mtandao wa gazeti hiyo imesema kuwa mshtuko umetokea leo jioni kwenye mazoezi na mabingwa hao wa ligi kuu bara, wakati kikosi hicho kijiandaa na mchezo wao utakaochezwa kesho Jumatano Februari 5 dhidi ya Ken Gold utakaochezwa katika uwanja KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Naam, taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kusema kwamba unavyosoma taarifa hii kwamba kocha wa Yanga Ramadhani atamalizana na mchezo huo kesho dhidi ya Ken Gold, kisha atatimkia rasmi ndani ya klabu hiyo. Kuondoka kwa Ramadhani kunaelezwa baada ya kocha huyo kupata dili la maana kutoka kwa Waarabu wa Algeria. Waarabu hao si wengine bali ni CR Belouizdad ndiyo inamng'oa Ramadhani ndani ya Yanga baada ya kumpa dili la maana kwenda kuchukua nafasi ya kocha Brazil Amrani aliyeacha timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Kocha wa Yanga Ramadhani hajatua CR Belouizdad, timu ambayo kwa sasa inaondolewa na Samir Oku akiwa ni kocha kaimu mkuu. Ramadhani atakapomalizana kuiongoza Yanga kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Ken Gold atakuwa amefikisha siku 81 ndani ya klabu hiyo tangu apewe kibarua hicho Novemba 15, 2024 akichukua nafasi ya Argentina Miguel Gamondi. Pamoja na hayo na mengine mengi ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kikosi Yanga kilikuwa mazoezini leo jioni na kujiandaa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ken Gold, ndipo walipopata taarifa hizo kutoka kwa kocha wao ambaye tayari amekwisha kuaga kwa sababu anaondoka.